Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa siku kadhaa zilizopita ni kwamba mwanadada Wema Isaac Sepetu aliweza kupotelewa na mbwa wake alienda kwa jina la Manunu au Vanilla Nunu ambaye aliweza kupotea, na aliweza kuweka story hiyo katika kurasa yake ya Instagram na kusema kwamba endapo mtu ataweza kumpata mbwa wake basi kuna dau nono ambalo ameliandaa kwa yoyote yule ambaye ataweza kusaidia upatikanaji wa mbwa wake aliyepotea. Na aliweza kuweka hivyo, lakini baadaye akasema jamani, sio milioni 1 tena, ninaongeza milioni nyingine. Ngoja nikusomee jumbe ambazo alizoziweka Wema Isaac Sepetu alivyopotea huyu mbwa wake ndio kwa jina la Manunu. Alisema maidogo imepotea, kwa yoyote atakayemuona kokote please anijulishe kwa namba hii, na kuna zawadi milioni 1. Imepotea asubuhi hii, please guy help me. Anaitwa Vanilla o Manunu. Baada ya kuposti hivyo akaja tena akasema kwamba kiukweli namtaka Manunu arudi na top up pesa sio milioni 1 tena ni milioni 2. Mkimwona popote anaitwa Vanilla au Manunu. Baada ya hapo tena akasema kwamba jamani, naomba yoyote ambaye amemuona aweze kunifahamisha. Sasa nimekusomea haraka haraka, narudi kwenye habari kamili. Ni kwamba mbwa huyo tayari ashapatikana na tayari ameweza kumposti katika kurasa wake wa Instagram Wema Isaac Sepetu, na watu kama Juma Lokole naona hapa amesema Manunu keshavalishwa kigauni kipya karudi nyumbani kwao. Unaona? Kwa hiyo yule mbwa ambaye alikuwa anatafutwa na Wema Isaac Sepetu tayari ashapatikana na tayari ashavalishwa nguo nyingine. Na tunaona Wema Isaac Sepetu huyu mbwa anampenda sana na kiukweli ndiye roho yake, na siku zote amekuwa akimtunza na pia akimjali na vitu kama hivyo. Kwa alivyopotea kidogo aliweza kuchanganyikiwa. Kwenye posti yake Wema aliweza kuposti na kusema my baby is 15 today. Happy birthday Malaika Grey. Huyu ni mdogo wake Wema, akasema kwamba ameweza kufikisha miaka 15, lakini tunamwona yupo na Manunu. Lakini sasa Wema baada ya mbwa huyu kuweza kupatikana aliweza kumposta katika upande wa Insta story akionekana anacheza naye. Sasa huku Juma Lokole kaliwasha tena na kusema tayari mtoto huyu ameshapatikana, yani mbwa huyu tayari ashapatikana na ashavalishwa kigauni kipya. Unaona, ashavalishwa kigauni kipya na akasharudi nyumbani kwao. Kwa hiyo ile dau au lile dau ambayo alikuwa amelitoa Wema tayari atakuwa ameshapewa huyo mtu ambaye amesababisha mpaka mbwa huyo aweze kupatikana. Mwingine anasema kwamba hiko kigauni cha Manunu kama mpishi, au sio? Yani anavaa hicho kinguo alichokivaa huyo mbwa ni kama cha mpishi. Mwingine akasema sasa kapatikana lini wakati wengine walioenda kumtafuta bado hawajarudi? Mwingine anasema kwamba akadange tena Manunu atakuja kupotea mazima. Na akimaanisha kwamba akidanga tena anaweza akapotea mazima. Mwingine anasema apimwe mimba anunuliwe na hatari sana, vitu vingine siwezi kuvitamka, lakini ndio komenti za mashabiki. Mwingine anasema kwamba alifichwa Zari kiboko, kumbe ilikuwa ni kiki. Mwingine anasema kwamba malizia alichoshoniwa na Martin Kadinda, au sio? Mwingine akasema kwamba Zari alisema lakini tukaona anatafuta kiki, au sio? Yani Zari alishasema kwamba mbwa alikuwa amefungiwa ndani, sasa maanake ashapatikana, maanake kiki zimeshaisha. Mwingine anasema kwamba Manunu karembo sana, karudi akiwa star zaidi, katoto kadogo kashaanza kutoroka kwenda kudanga kwa wanaume wa Mbagala. Mwingine anasema Manunu na yeye kishakuwa superstar, ni yale Zari kasema, ila Manunu kazuri kama mamake. Mwingine anasema kwamba hapa tulipigwa, akimaanisha kwamba hapo kwa Manunu walipigwa, hamna kitu kama hicho. Haya, mwingine akaja kusema kwamba kazi kweli kweli kwa raha zake mwenyewe na kameoga kako safi kabisa.
Mwingine sema ametoka kudanga wapi? Mwingine Manunu ana raha sana. Manunu usirudie tena kwenda kudanga. Sawa, baki kwa mama wako Wema Isaac Sepetu. So hayo ndio yalikuwa maoni ya mashabiki. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.